Ina haja gani kujiumiza kichwa wakati majibu nilishakupa?
Unajua nilikuwa nawaza nini hapa? Au unakuja tunakulopoka?
Unachokiwaza na unachotaka kukifanya mimi nakijua. Haina haja kunificha.
Unajifanya umekuwa sasa hivi eh? Alafu yani kuna muda unanifanya niache kufikiria masomo. Naweza kufikia tabia yako ambayo unaonyesha humu ndani.
Kinachokusumbua ni kufuatilia mambo ambayo hayakuhusu, na hili jambo usimwambie mtu.
Sawa, wewe ni mdogo wangu, lakini huna mamlaka kunipangia nini cha kufanya humu ndani. Alafu tabia yako ambayo umetoa wapi?
Pole kuchelewa kunijua na usiniulize mimi ni nani. Kikubwa ni kufuata yale niliyokuelekeza.
Unahisi atakuwa ni yeye? Mbona fanana hata kidogo?
Hata mimi sielewi, maana namuona ni mtu wa kawaida tu. Sasa hapo kuna kitu hapa.
Ndio. Hili swala tumfikishie mkuu siku ya leo ili atusaidie. Tunavyoona na sisi sawa au sio sawa?
Hapana. Haina haja kufikisha mkuu jambo kama hili. Kwanza atatudharau na tuna sisi wenyewe hatuna maana. Sisi wenyewe tunajua kama ni yeye au si yeye.
Sema kweli. Haiwezekani mtu mdogo kama yule atuumize vichwa vyetu.
Ndio, wazo wangu tupange mkate ili tuweze kumpima. Au wewe unasemaje?
Sawa, wazo lako ni zuri, lakini tulipe muda kidogo ili utekeleze agizo ulipewa na mkuu kuhusu mdogo wako, maana na mimi kuna jambo nataka kuifanya kuhusu mke wa mwanangu.
Oh, sawa sawa. Nitaitekeleza maana nishaanza kumshawishi yule mtu mdogo tu asumbui.
Sawa, acha niende, lakini likomalie.
Hamna shida. Nitalikomalia.
Wakwatindila. Hebu subiri kidogo. Shikamoo.
Asante.
Najiona mwenye bahati sana kukutana naye. Wewe ndo kanipa mali matatu ya kunifariji. Maana kichwa changu kimejaa mawazo sana.
Kwa nini mimi na si mtu mwingine? Huwaga sipendagi sana mazoea na watu. Binadamu ukiwapa nafasi kwa upendo anakulipa maumivu.
Unachokisema upo sahihi. Ila si kila binadamu anakuwa hivyo. Alafu kitu kingine, mimi sio miongoni mwao.
Kila binadamu akitaka kuanza huzungumza kama hivyo, ila akimaliza huzungumza vingine. Ni ngumu kuaminisha moyo wangu. Binadamu na wafahamu, watacheka na wewe kipindi unapocheka, ila watakucheka pale unapolia. Hao ndo binadamu.
Kila neno lako moja huwa naliamini. Alafu inaonekana umesoma sana, si ndio?
Ngoja nikwambie kitu kimoja, ili huwezi kunielewa sana. Kuna mambo manne unapaswa kuyafahamu. Kuna uelewa na kusoma, kuna kuona na kutazama. Usijaribu kukimbia mitihani ambayo unakutana nayo, kwa sababu hiyo haikimbiliki, ishakuwa ya kwako. Fikiri, tatua, ili uweze kuwa kaka bora kwenye familia.
Wifi yangu huyo. Karibu.
Asante wifi.
Tukae kwanza kwenye mkeka. Bwana mvivu.
Nimejichokea zangu. Uko wapi? Vipi? Mwanangu mbona simuoni, uko wapi?
Umjui mambo yake, kaenda kwenye michezo yake tena.
Halafu wifi, unajua una muda hujaja nyumbani? Mama kila siku anakuulizia.
Najua wifi yangu, nina muda sijaja nyumbani. Lakini kaka yako amebadilika sana. Kwa hiyo muda mwingi naupoteza kwenye mawazo baada ya kuja nyumbani kuwasalimia.
Unavyosema kaka kabadilika, unaniweka kwenye mabano. Kabadilika kitu gani kakaangu mimi?
Kakako siku hizi anamsimanga sana Warda kwa maneno makali. Kaona haitoshi, wifi kaniletea mwanamke ndani. Wifi, thamani ya mke imeisha tena. Sasa hivi tuta hiyo hela ya matumizi kwa nyumbani ni kipengele.
Usijali wifi. Mimi nitaongea na mama tuone tunafanyaje. Ila sikia nikwambie. Mimi na mama tunakupenda sana wifi yangu.
Asante wifi. Wifi yangu tafadhali nakuomba. Naomba unirudishie mume wangu kama wa mwanzo. Nampenda sana kakako. Nadhani hata wewe unalifahamu.
Usijali wifi. Mimi ngoja niende, maana nilipita tu hapa mara moja kukutembelea.
Wewe tena na mianjo yako, safari ya wapi?
Hamna bwana wifi, kuna kwa rafiki yangu naenda kuchukua vitu vya shule.
Haya, ngoja mimi nalikosha vyombo vyangu hapa.
Ah, kweli wifi.
Ah, mpe hayo bi mkubwa.
Ah, sawa. Atasikia.
Mume wangu, pole sana mume wangu katika mitihani ambayo tunapitia. Ipo siku Mungu atajibu maombi yetu.
Mpaka akija kujibu hayo maombi, nahisi tushanyooka. Maana wale watu wa karibu tunazidi kuwapoteza.
Usikate tamaa, simama kama mwanaume jasiri ili jahazi lako lisizame, maana likizama hutaweza kuona tena mwanga wa dunia.
Ngumu sana kuendesha jahazi lenye ufa baharini, maana muda wote hupitisha maji. Mke wangu, maneno yako mazuri sana, hutuliza moyo wangu, ila maneno ya watu machafu hukatisha tamaa na kuchanganya akili yangu.
Mume wangu, katika hii dunia usipende kusikiza maneno ya watu, maana ukisikiza maneno ya watu hautaweza kufanya jambo lolote lile. Unapaswa kunisikiza mimi mkeo ambaye konda ya jahazi lako lenye ufa, ili tuweze kuvuka salama katika bahari ya tarishi.
Nashukuru sana kwa maneno yako mazuri. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Mafani, nipatie mwesa.
Mwesa.
Eh. Asante.
Kijana, njoo mara moja.
Shikamoo.
Wewe ni mgeni kwenye huu mtaa.
Unahisi swali leo upo sawa? Na unajua nitakupa jibu gani?
Nilikuwa nakutafuta. Ukitaka kuishi kwa amani kwenye huu mtaa, acha kufuata mambo yasiyokuhusu na usitoe msaada kwa mtu asiyostahili kupewa msaada. Umenielewa?
Wewe ni nani? Na una mamlaka gani ya kunipangia kwenye huu mtaa?
Haina haja kunifahamu. Fuata amri.
Oh, amri? Unataka nifuate amri yako, si ndio? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ulipaswa kunijua mimi ni nani na nina malengo gani kwenye huu mtaa. Kisha ndio uweze kuongea hayo maneno yako ya kijinga.
Unanitukana? Nitakufanya kitu kibaya mbele za watu. Wewe mtoto mdogo tu sana kwangu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Acha kujiona ni mwamba. Acha kujiona ni jasiri sana kwenye hii dunia. Ukitaka kumshinda mpinzani wako, kuna mambo manne unapaswa kuyaelewa. Unatakiwa uwe na jeshi kamili lililo madhubuti, ujue mbinu ya kivita, kisha ujue udhaifu wa mpinzani wako. Ila sio hayo maneno yako.
Huyu kijana ni nani? Na mbona jamii sana?
Wow, Lumi wangu.
Misi. Misi. Mambo vipi?
Safi, mzima.
Mzima sio?
Dah, mimi mzima bwana.
Hivi mgosi, umenipa nini au umeenda kulilogea wapi?
Lumi mpenzi wangu, moyo wangu ni daktari na mapenzi yako kwako ndo ndele. Katu siwezi kukutupa daima milele. Lumi, sio kukuita mdomoni tu, hata moyoni upo.
Ilo tabasamu lako zuri na maneno yako mazuri ndio yananifanya nizidi kuchanganyikiwa katika penzi lako. Kama ni ndele, basi nimekolea ubani na nimethibitisha mapenzi yamezaliwa Tanga, kitandani ni usubutu tu.
Dah, nafurahi sana kuliona tabasamu lako lililosheheni harufu nzuri ndani yake. Lumi, sitochoka kukusifia juu ya uzuri wako, na pia hakuna mwanamke chini ya jua anayefikia thamani yako. Nakupenda sana Lumi wangu.
Kweli nimethibitisha wewe ni muhindi wa Tanga unayejua kujumlisha na kugawanya. Kamwe sitoweza kutoka katika asali yako. Na wapewe pongezi mwalimu wako aliyopeleka jando.
Lumi mpenzi wangu, unanifanya nijione mfalme ikiwa sijawahi kuwa hata prince. By the way, tulilinde penzi letu kwenye mishale mingi na tulifunike kwenye mvua kali. Nakupenda sana.
Kupenda pia mgusoni.
I love you.
I love you so much. Kingine nataka uniimbie nyimbo nzuri ambayo itaniburudisha moyo wangu.
Yeah. Sawa. Lumi nikikukuta na mwanaume sitofumania, ili penzi letu usilivunje, ukiniacha nitaumia. Achunga Lumi, shoga zako stendi kwa mzala na kupenda Lumi, wasije kukufunza uhuni, japo pesa sina mtima nitakupa, la nikosha jina ukiniacha nitakufa. Si unapendaga Kiingereza Lumi, mgosi ninakuimbia I love you, I need you, Luminyo.